Angazia masuala ya kukataliwa, rejection, katika mahusiano. Inaweza kuwa ni mahusiano tu ya kimapenzi, hata pia mahusiano ya ndoa, and that is why Dan is here today. Na tuko live kwenye ukurasa wangu wa Facebook, you can go there. First hour tulikuwa live on TikTok, second hour tuko live pale kwenye Facebook, na pia maswali yako kama kawaida, if you're able to send your questions, ni raha yetu kuweza kukujibu. Msikilizaji, nipatie fursa hii Daktari Mugera aweze kutusalimia, tujulie hali. Vipi daktari?
Mimi nashukuru. Leo najisikia yani, na shauku.
Una shauku?
Najisikia na shauku sana haswa na mada yetu ya leo.
Why?
Kwa sababu unajua swala hili la rejection ama kukataliwa linasumbua watu wengi sana.
Rejection.
Limesababisha trauma kwa maisha ya watu wengi hata wao pasipokujua. Na kwa hivyo ni swala ambalo naamini ya kwamba tunaweza kusaidia wasikilizaji sana kuweza kujielewa.
Katika masuala ya rejection.
Katika masuala ya rejection.
So kuna mtu ambaye anauliza hapa kwa sababu kuna rejection ya kila aina, Dan. When we talk about rejection in relationships, kuna mwanaume kukataliwa na mwanamke katika hali ya kutongoza. Kuna ile tu rejection ya mtu hapendi vile ulivyoumbwa and the persona, the person you are, they just don't like you. Na kuna kule kukataliwa tu katika ndoa yenyewe.
Kabisa.
And you feel actually even your self esteem inaenda hata chini.
Ni muhimu kuelewa kwanza aina za kukataliwa. Kuna romantic rejection kama hiyo katika hali ya mapenzi. Inaweza kuwa tayari mko katika ndoa ama tu katika mahusiano bado mnachumbiana ama tu uko na crush lakini ashiki mita.
na mtu You're crushing on somebody.
Hakupendi, na wewe wampenda na moyo wako wote. Lakini pia kuna social rejection. Ile tu katika jamii unapata tu yani wewe majirani hawakupendi, wanakukataa. Unapata saa ingine hata kwa wanafunzi ina affect sana. Mtu ameenda boarding school, unapata roommates wako ni kama wana story na wewe.
It is true.
Na inakuaffect sana. Alafu kuna rejection nyingine tunaita professional rejection. Umekuja kazini kama hapa unapata kwamba unajaribu kufanya kila kitu sawa, lakini unapata kwamba watu ni kama hawakukubali.
Hawapendi vibe yako.
Hawakukubali. Unatia bidii lakini bosi wako bado anaonekana kama ambaye yakuchukia, ni kama ambaye kuna kitu hakiko sawa.
Ni ukweli. Na haunuki mdomo, uko sawa.
Na haunuki mdomo, unavaa vizuri, unahakikisha una nidhamu yako, lakini tu yani unajua mumekataana damu zenu, watu wasema damu zenu zimekataana.
Zimekataana.
Alafu unafika pale pia kuna familial rejection. Katika familia unapata tu saa nyingine mtu unaitwa wewe ni black sheep ama tu unapata kwamba mambo yako watu pale katika familia hawakupendi ama wanapenda hela zako, lakini wewe mwenyewe hawakuthamini na so unajihisi kwamba umekataliwa. Na mara zingine unapata kwamba hii rejection inaanzia hata mtoto akiwa tumboni. Unapata wewe pengine ulikuwa conceived wakati mbaya, tuseme.
Kuna wakati mbaya wa kuconceive.
Pengine mtu alikuwa hajatarajia ama mtu alibakwa ama mtu hakutarajia, hakutaka kupata mtoto wakati huo.
Kubakwa. Hata alitaka kuavya, kutoa ile mimba.
Ehe, alitaka kutoa ile mimba. Watu hawajui kwamba ile fetus, kile kiumbe ndani ya tumbo, iwa kinahisi emotionally wakati kinakataliwa. Sasa wewe unazaliwa kama mtoto ambaye tayari amekataliwa. Baba anakuchukia, mama anakuchukia, ndio yajaribu kukupenda kinakuchukia. Ile psychologically na emotionally inaingia ndani yako. Unakuwa mtu ambaye tayari hujajikubali kwa sababu ya ile hali tayari pale katika familia. Sasa ile inakuja kumaffect mtu big time. Sasa hizo ni aina tu za rejection ambazo zipo haswa katika maisha ya watu leo.
Wacha tuangazie the romantic rejection cases here, Mugera, na ningetaka tuingie a bit deep kidogo kwa rejection ambayo inaanzia sana sana wakati ambapo mtu anachumbiana na kuchumbiwa. Yeah, because inaweza fika mahali unajiuliza wewe kama mvulana, do I have a problem? Because nimewa approach wanawake kama saba and all of them, they are saying no. Wanawake saba, they are saying no. Is it about, hata 10.
Wengine hata 10.
Is it about me ama it's about them? Yeah.
Sasa siwezi jua haswa katika hali gani Wewe umeapproach wale watu, lakini nakumbuka kuna jamaa fulani tulikuwa tunakuwa na yeye wakati fulani na ni kama alikuwa na hiyo shida Ya kukataliwa, lakini hii ile nilikuja nikagundua ni mtu alikuwa na personality issues.
Ya kukataliwa.
Alafu alikuwa ni mtu mwenye haya nyingi, naona Haya nyingi.
Soni na aibu.
Sasa mtu mwenye haya nyingi, unajua tukubaliane ya kwamba unapo approach mwanamke kuna vitu kadhaa wa kadha mwanamke huangalia, Na moja ni confidence.
Ni ukweli.
How confident is this man? Unaona?
Yeah.
Unaweza kuwa una kitu mfukoni lakini una confidence kushinda bank. Na kuna wanaume ambao wameingiza watu kwenye box kwa sababu tu ya kuwa confident.
Ni ukweli. Na hana Kakitu.
Unaona? Hana kakitu, lakini vile anavyojibeba, yani yule mwanamke tu yasema nitatoa pesa kwa sababu you're too confident.
Ni ukweli.
This is the kind of man I want. Sasa inaweza kuwa ni hali yako, na kuna zile inaitwa causes of rejection ambazo ni muhimu, maanake kuna nyingine hatukutaja inaitwa self rejection. Sasa wewe mwenyewe kama you are suffering rejection, ile self rejection ina attract rejection.
Wow. Umejidharau wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe umejidharau, umejidhalilisha, Umejikataa.
Haujipendi.
Sasa unapata ile iwe ina attract. And I've met beautiful girls ambao wako na mashaka kwamba Wataolewa kwa sababu mtu tayari anaangalia historia ya familia yao, anaanza kusema kwa familia yetu watu hawaolewi.
Wasichana warembo.
Tayari unajua unaanza kuna mashaka ya self rejection tayari.
True.
Sasa hata ukiingia kwa relationship, you don't position yourself kama wife material. Unaona, ukiingia kwa relationship ujioni kama husband material. You don't even believe in marriage kwa sababu unaona historia inaonyesha kwamba sisi ni watu wa kukataliwa na hata ikiingiana hailast. Sasa vile ni vitu ambavyo vinaweza kuchangia kwa kiwango kikubwa, lakini tuangalie pengine vitu kama lack of love or support. Lack of love or support katika mahusiano yanaweza kusababisha mtu ajihisi kukataliwa. Na hii inafanyika sana kwa sababu ya ile inaitwa law of diminished return. Watu wanafika mahali wamezoeana sana. Kile ambacho kilikuwa kinakuvutia kwa mtu kinafika mahali hakikuvutii tena.
Hamna.
Na kwa sababu watu hawaelewi na kujua jinsi ya kutia kuni pale, kupalilia ndio moto, kuchochea moto wake tena wa mapenzi, unapata hata ndoa zinaharibika kwa sababu ya swala zima la ukosefu wa support na mapenzi katika ndoa. Sasa watu wajue ya kwamba hata ndoa ama mahusiano ambayo yanakaa yamewaka moto sana leo, muda wa miaka 2 3, ikiwa hamutajenga yale mahusiano, yanaweza fika mahali mmoja aanze kuona I'm starved of love and support, na anaanza kuhisi kama ambaye amefanya nini, Amekataliwa.
Alifanya tu uamuzi ambao haufai.
Kitu chengine ni criticism and abuse. Wakati wewe unatolewa kukashifiwa sana na matusi sana, edha ni mwanamke kila mara, na wewe ni mwanamume wa aina gani, wenzako wana grow, wewe upo, wewe ni mwanamke wa aina gani, oh, na husaidii hapa, wewe sijui nini, ona.
Kukashifiwa.
Ile huingia moyoni mwa watu na kuwasababisha kuhisi kukataliwa kwa kiwango kikubwa. Na saa zingine watu hawajui ya kwamba words have power.
They do.
Ana, words have power. Ya kwamba kuna mtu atakwambia afadhali unipige ngumi kuliko unitupie neno la kunikata moyo. Na kuna wanawake wengi na wanaume wengi wanahisi kukataliwa kwa sababu criticism, kukashifiwa kila mara.
ya maneno,
Naona, na sio kukashifiwa kwa kimpango. Unajua kuna ile inaitwa constructive criticism. That one is allowed. Kama kuna makosa mahali, watu wakae chini warekebishane. Lakini kuna mtu ambaye hawezi kuona uzuri wako hata ufanye nini, hata ujaribu mpikie. Kuna wanaume ambao hata wanawake wawapikie nini, wawaandalie nini, tutakuja tuangalie chakula kizuri, lakini chumvi leo imeongezeka.
Chakula Chakula ni kizuri lakini Chumvi.
Chumvi nzidi. Yaani nyinyi hamwezi kuangalia, mnaweka chumvi kama ile ambayo mnataka nyinyi, sio ile ambayo mnajua watu wengine wanataka.
Mwataka nife, mwataka kuniua.
Mwataka kuniua, mwataka kuniua na pressure. Alafu mtu chakula chote anakidiscard kwa sababu ya chumvi tu imepita kidogo. Unaona? Na hiyo inaungana na matusi. Unaona? Watoto saa ingine wametukanwa mpaka mtu akitoka nje hana self confidence kwa sababu yale matusi yamepigwa pale nyumbani na wazazi, ambayo wewe hufai, you'll never amount to anything.
Na huyo ni mzazi.
Mimi ni Mlumbi na mkufunzi wa Ulumbi, unajua hilo swala. Na pale katika chuo changu nakutana na watu wa kila aina. Ano, unaweza lia saa zingine ukisikia hadithi za watu. Mtu yuko miaka 55, hawezi kusimama mbele za watu.
55 years.
Yeah, akisimama anatetemeka kabisa. Ukienda kufuatilia umfanyie therapy, umuulize shida iko wapi, anakwambia mimi nililelewa na baba ambaye alikuwa ananitusi sana, na ni mwanamume huyu. Anakwambia baba yangu alikuwa anachapa mama yangu mbele zangu, nikijaribu kwenda kusaidia mama ananichapa na mimi na ananiambia wewe pumbavu kondoo, hakuna vile utakuwa kwa chochote. Mtu amegrow leo yuko na makampuni yake, lakini ile sauti ya babake akisimama mbele za watu bado inakuja.
Kwamba you are nothing. Hawezi ongea mbele ya watu.
Sasa niambie, hali hiyo mtu akiipeleka katika uhusiano wa mapenzi, Naona.
Hakuna ndoa.
Na utapata kwamba watu wengi ambao pia they use criticism so much and abuse, ukifuatilia maisha yao, wao pia walifanyiwa hivyo. Because trauma not healed is trauma transferred.
It is true.
Una transfer ile trauma kwa watoto wako, una transfer kwa bwana wako ama kwa mke wako, inakuwa chaotic. Maisha hukuyapenda ulipokuwa unalelewa nyumbani, lakini hukutumia mbinu za kuweza kuovercome. Sasa wewe pia unakuja kuwa chanzo cha wengine kuumia.
Wow. So criticism,
Criticism and abuse,
hali ambazo zinafanya watu wanahisi kwamba wamekataliwa.
Bullying pia na kitu chengine kinaitwa ostracism. Unaona? Ile kubully watu, kuwatesa, kujaribu kuwatesa, kuwapiga. Unaona, there's a lot of gender based violence leo. Zile zinazoripotiwa nyingi najua ni za wanawake ndio wanakimbia kwenda kusema wamepigwa, lakini wanaume pia wanachapwa sana, wanaona haya. Manake akifika pale, kuna rafiki yangu mmoja alipigwa mbao na mke wake, alipofika kwa OB pale kuripoti, alipoambia polisi, polisi waliangua kicheko mpaka wengine wakaketi chini. Sasa mwanamume gani niambia atakwenda polisi kuripoti tena?
Polisi walimcheka.
Wewe ulipigwa.
Walimcheka.
Lakini can you imagine ikiwa kwa kupigwa ile mbao yule jamaa angerudisha na apige mke wake na mke wake aende polisi kuripoti?
Angelala ndani.
Unaona?
Angelala ndani.
Sasa hiyo ndio shida. Sasa bullying inaweza kufanya mtoto na watu wazima pia. Na bullying iko mpaka katika ndoa, iko katika mahusiano. Unakuwa bullied. Kuna mtu nikifanya ushauri wa ndoa, kuna jamaa aliniambia mimi nimefika mahali naogopa mke wangu.
Anamwogopa kukaa naye kwa nyumba.
Yes, anaogopa mke wake.
Amekuwa bullied kwa njia gani?
Yaani maneno, amekuwa bullied na vitendo. Yaani anaonyeshwa wewe hujatosha mboga.
Hujatosha mboga.
Hujatosha mboga.
Lakini niulize hivi, Dan.
Unajaribu kuleta pesa hizi, unaambiwa sasa hii ni nini umeleta? Hii unaona itanipeleka mwezi mzima hii na watoto hii.
Lakini Dan, nikuulize. Sasa ukiwa kama mwanamke ndio unamuuliza mume wako, wewe ni mwanaume wa saa ngapi? Hautoshi mboga. Why don't you uchukue hatua, umuache yule mwanaume ambaye hatoshi mboga, basi utafute yule ambaye anatosha mboga?
Hataki.
Mbona unaishi naye yule ambaye hatoshi mboga?
Sasa ndio hataki. Yeye kivyake, like I said, yeye kivyake anaona anajaribu kukusaidia, lakini hajui yale maneno. Na saa zingine sio somebody is meaning bad, lakini vile maneno yanavyotoka due to personality yake na vile ambavyo amekuwa cultured, vile anavyoongea inatoka vibaya, inamwangukia huyu mwanamume ama mwanamke katika njia mbaya sana. Anajihisi amedhalilishwa sana na vile anavyoongeleshwa. Na yote hii inatokana na mioyo ya wanadamu vile ilivyo. Sasa mtu anatoka pale nyumbani, lakini anahisi hakuna support. He's doing so much, lakini he feels ni kama watu wanamwangalia yeye sasa, ni kama tu ni nini ataleta chengine na ni nini chengine kizuri ataleta, lakini hawaoni yale mazuri ambayo tayari anafanya.
Ashaleta pale nyumbani.
So hiyo bullying, unapata bullying inakwenda mpaka katika masuala ya kujamiana. Mtu anakuambia usiniguse bwana.
Usiniguse.
2 minute man.
Yeah. Usiniguse, mimi sitaki mambo yako. Unaona? Ndio siku ile nitakuwa niko tayari ndio nitakupa.
Ile siku utakuwa tayari.
Mimi siku ile nitakuwa tayari nitakupa. Unaona? Sasa mtu anakaa pale ni mnyonge. Hawezi kufunction kama mwanamume ama hawezi kufunction kama mwanamke. Kwa sababu hiyo bullying ama kutishiwa kwamba nitakuacha. Kila mara hakuna jambo baya kama hilo yani. Eh? Mimi nitakuacha wewe. Nimekwambia ujirekebishe, nitakuacha. Unajua nakwambia lakini unaona ni mchezo. Nakupa miezi 2 ujirekebishe ama I mean, can you imagine somebody threatening they will leave you Every day or after every small altercation.
I will leave you. every day?
Mumekosana tu kidogo, hamwezi kukaa chini kama watu wazima, anakwambia tu atakuacha. Ama silent treatment. It's a very terrible form of bullying.
Watu kunyamaziana.
Kunyamaziana. Mmoja amenyamazia mwenzake, hata ukiongeleshwa habari mzuri. Yeah. Nikuletea chakula sawa.
Kwa nyumba.
Hauongei.
Na sasa Na sasa hiyo Dan, si ni afadhali kuliko kupigiana kelele ama
Nimekukosea wapi? Husemi. Hiyo ni mbaya.
Silent treatment.
Kuna mwingine anasema afadhali unipigie kelele kuliko kuninyamazia namna hiyo, kwa sababu sijui wapanga nini. Unaona? Sijui wapanga nini umeninyamazia namna hiyo. So some of these things, they become causes psychologically, zinafanya mtu ahisi kukataliwa. Emotionally mtu anahisi kukataliwa. Naona, can you imagine kila siku unakwenda nyumbani wewe you are thinking kwamba utapendwa, mtaweza kufanya mapenzi, na ukifika pale unaambiwa no. Wiki moja inaenda no. Wiki 2 zinaenda no. Mwezi mzima unaenda no.
Hey.
Utajihisi vipi? Na uko katika ndoa, hutaki kutoka nje.
Hutaki kutoka nje.
Wataka ukae pale. Unaanza kujihisi kukataliwa. Na kuna wanawake na wanaume ambao wanapitia hali hizi ngumu. Na there are forms of bullying. Let's face it. These
There are forms of bullying in marriage.
Yes, there are forms of bullying in marriage. People can use sex to bully others. Lakini yule yule siku ile atapata mtu ameenda nje, ndio atakasirika kupita kiasi, aseme amekuwa betrayed.
Atakupa talaka hata.
Lakini yeye haoni vile vitendo vyake. Atasema hata kama nilikufanyia hivi kwani nilimaanisha uende nje? Lakini hajui kwamba psychologically and emotionally Hivi vitu vilikuchangia mpaka ukafika mahali umelack confident.
alichangia.
Pata mtu ni CEO kwa kampuni huko nje, lakini akifika nyumbani ni kama kapaka.
Ni kama kapaka. Hawezi akaongea jamani. Dan. So wakati hivi visa vyote vinatendeka kwa mtu awe wa kike ama wa kiume, kuna zile ishara na dalili ambazo you can see them physically now and maybe even emotionally, psychologically, kwamba this one is a rejected person.
Yes.
You can see them and you can feel them.
You can see them. Because a rejected person, kuna vile ambavyo anaanza, the rejection begins to condition them. Inaanza kuwafanya wao kuanza kufanya vitu kwa njia fulani. Unaona? Inaanza kuwafanya wao kufanya vitu kwa njia fulani. Na rejection ni mbaya kwa sababu inamfanya mwanadamu anakuwa very vulnerable. Anakuwa anafika mahali ni kama zile guard, ule ulinzi wake wote umetupia.
Anayeyuka.
Yeah. Inafanya watoto, unaona, wako tayari tu kuingiana na kwenda kwa kuingiana na mahusiano na mtu yoyote yule ambaye atamuonesha upendo. Unaona?
Hata pengine wasichana kuolewa mapema, Wavulana pia kutoka nyumbani.
Kuolewa mapema. Kabisa. Yeyote ambaye atamfanya tu atoroke pale katika yale mazingira ambayo yeye apendwi. Inamfanya mtu ahisi siwezi kaa katika hiyo ofisi, nitatoka niende nikatafute kazi mahali kwingine. Sijihisi kama ambaye pale pana amani. Inamfanya mtu asikie raha wakati hayuko na mpenzi wake. Ushaona mtu yuko na furaha sana kama mwenzake hayuko around. Mwenzake akiwa around, yani anaona tu huyu ananikatizia amani yangu.
Ni ukweli.
Sababu I'm much better wakati hayuko.
when they are not around.
Unaona? Na itakana hivyo, itakana yule mpenzi wako akiwa around, akiwa karibu na wewe, ndio unajisikia kwamba una uzima zaidi.
It is true. It is true.
Lakini sasa kwa sababu ya ile rejection, haujui ni nini atakachotamka, ni tendo gani atakalokutendea ambalo litakudhalilisha wewe na kukukumbusha wewe makovu ya kukataliwa.
Wow, interesting. Now, ni saa 5 zimekatika dakika 35 msikilizaji, and of course pia baadaye tutakupatia fursa uweze kuuliza maswali yako kwake Daktari Mugera, na tumesema kwamba leo tunaangazia maswala ya Kukataliwa katika mahusiano, na tukasema leo wacha tuangazie mahusiano haswa ya kimapenzi. You could be dating ama uko pale katika ndoa, msikilizaji. Now Dan, how do you cushion yourself? Kwa sababu wakati mwingine inaweza kuwa vigumu kumweleza huyu kwamba you're rejecting me na sifurahii, but wanaweza kosa kusitisha vile vitendo vyao, but wewe mwenyewe unafaa kujikinga vipi na ile rejection so that you don't get the ripple effect?
Tatu. Moja, lazima ukubali ya kwamba wewe ni mwanadamu ulioumbwa na Mwenyezi Mungu na uko hapa duniani na sababu. Allow me to say that, Ann. Most of the time wakati wanadamu wanatu reject, tunasahau there is a God ambaye yeye hajatu reject. Yeye bado anatupa uzima kila siku, tunapumua bure. Unaona, na yuko na mpango na sisi. Kwa hivyo mimi husema understand that divine factor. Itakusaidia sana.
The divine factor.
The divine factor itakusaidia sana ya kwamba wewe si kiumbe dhaifu bure usiye na maana hapa duniani. Hapana, haiwezekani. Ya kwamba uko mzima leo na hujakufa na wewe una maana, because rejection can push you to suicide. Most of the time wale watu naona wanakwenda mpaka wanaingia katika suicide ni rejection. Rejection can bring depression. Unapata msongo wa mawazo, unafika mahali unataka kujitoa maisha. Sasa hiyo ni moja. Uelewe kwamba divine factor, unaweza kwenda kwa Mungu kwa maombi, ama hata saa zingine usiombe bwana, wewe ongea naye, Piga naye story kama vile utatia story na yale ambayo unapitia.
Ongea naye. Ni kweli.
Jambo la pili, self love.
Jipende.
Jipende. Jipende. Saa
Kujipenda ni kumaanisha nini?
Kujipenda bwana, sijui nikwambieje. Kujiita mkutano saa zingine ukajinunulia chakula cha ghali, ukajihisi pia wewe ni expensive.
Ukajipeleka kwa five star hotel.
Inaweza kuielezea tu kwa vitendo. Kujipenda bwana, saa zingine kuhakikisha bwana, badala ya kushinda ukilala, sijui ufanye kazi kwa bidii, sijui ulale masaa 6, saa zingine piga masaa 10. Lala. Wacha mwili na akili upumzike.
Ni kweli.
Yani. Unaona? Kujipenda saa zingine ni kujiongelesha maneno yanayostahili. Inaitwa self talk. Unaona? Mimi nafaa, mimi naweza, mimi napendeza, mimi nina nguvu bwana, mimi nina mpango wa maana, mimi nitafanikiwa. Self talk. Because most of the time unaware, kile kitu ambacho kina rubber stamp rejection ni self talk, negative self talk.
Wewe mwenyewe umejidharau pia.
Wewe mwenyewe. Yani mimi ameniambia hivyo. Yani mimi sifai.
Ni kama kuna ukweli actually.
Kaambia kuna ukweli. Na kweli sifai. Maanake sina kitu. Unaanza sasa kuirubber stamp ile. Mpaka unaanza kulia. "Ii, kweli sifai."
Peke yako.
Peke yako. Kwa sababu ya nini? You premeditate the talk, the behavior mtu amekuonesha mpaka unaikubali. It lowers your self concept. Self concept, tutakuja kuongea juu ya self concept. The four self concept ambayo unaongea ideal self, kile kitu unataka kuwa wewe. Alafu inaitwa self image.
The way you see yourself.
The way you see yourself, perception zako, mawazo yako wewe. Alafu inaitwa self esteem. Okay? Value gani ambayo wewe uko nayo. Ukipelekwa katika soko kubwa duniani, wewe how much will you cost? Alafu body image, unajionaje? Maanake kuna watu wamejireject because ya mili yao.
Mwonekano wako.
Because media inaweza kufanya watu waone this is the ideal body ya beauty And the color.
Or even the color.
Sasa nafika mahali unajiona mimi am too dark, ama mimi ni mweupe sana na si mzungu.
Mimi si mzungu.
Unaona? Unaona? Unajiona we ni mrefu sana. One of the thing ambayo has been done, while it should be a source of confidence, research inaonyesha wanawake ambao ni warefu sana saa zingine wanajidhalilisha sana.
Wale warefu.
Wanajiona it's too much. Mwanamke iko 6 point, ukitembea watu wanakushangaa
Kama mwanaume.
Unaona? Sasa mtu anajidhalilisha sana ili hali should be a source of confidence. Nimewapita nyote.
Ni ukweli, anatuangalia kutoka kule juu.
Unaona? Wengine anajiona ni vibonge sana, anajiona they are not beautiful. Sasa hii inasumbua watu sana. And this four self concept work with each other. We need to have time kuongea zaidi juu ya self concept na vile ambavyo inaweza kusaidia watu kujenga hadhi yao.
Na kuweza kwenda katika kiwango chengine. Sasa ya pili, hiyo kujipenda ni muhimu sana, na mojawapo ni lazima, kama unawezekana, simama kwenye kioo, jiongeleshe, ongea na yule mtu unayemuona kule ndani. Usipompenda yule mtu, hakuna mtu atakayempenda. Ukitaka apendwe nje na wewe mwenyewe hujampenda, itakuwa mashaka, na hata akipendwa haitakuwa real kama wewe mwenyewe hujajipenda.
Perfect. Powerful.
Alafu ya tatu ambayo ni muhimu sana, ni muhimu wewe mwenyewe uchukue time ya kureflect na uangalie maisha yako, ni vitu gani ambavyo vinaweza kuwa vinasababisha mimi kujipata katika maswala kama haya na ni vitu gani ambavyo unaweza kufanya kuepuka, kwa sababu inaweza kuwa kuna vitu unafanya, unaona, ambavyo vinasababisha wewe kuingia. Kuna watu utapata kwamba anaingia kwa mahusiano toxic, anatoka kwa hiyo anaingia na nyingine toxic, Unashindwa, na nyingine toxic, unashindwa ujiulizi wewe, kwa nini, mbona you are attracting such kind of people?
Hata hapumziki.
You are able uangalie ni nini, kuna soul ties fulani ambazo unatakana kukata pengine, unaona, ama kuna behavior pattern ambayo ulijiingiza ambazo zinakufanya wewe kurudia rudia mambo ambayo utakani, ndiposa wewe ujilete katika kiwango ambacho sasa unajipenda kabisa na unamwamini Mungu. So acha tuanze na yeye kwanza. Unapata ya kwamba msipoweka misingi na kukubaliana juu ya mambo fulani, inaleta matatizo katika ndoa, lakini pia mnaweza kukubaliana na mambo fulani, lakini binadamu vigeugeu. Mnaingia katika ile ndoa, mtu alikuja akakukubali wewe na watoto wako, akasema mimi nitakusaidia, nimekupenda na watoto nimewachukua, watakuwa watoto wangu. Lakini baada ya muda unapata inakuwa chanzo cha mashambulizi na wewe kujihisi ya kwamba unakataliwa. Maana sasa anaanza kutumia kigezo cha kukusaidia na wale watoto kukufanya wewe uhisi ya kwamba unastahili kumthamini sana. Na unajua mtu yeye mwenyewe akiwa yuko na shida zake za kukataliwa, na wewe pia umetoka katika ndoa nyingine, unahisi kukataliwa, kidonda bado hakijapona, alafu mkutane pale pamoja, ama ukutane na wewe umetoka katika shida za kukataliwa, ukutane na mtu ambaye is a master manipulator, anatumia vigezo moja, mbili, tatu kukufanya wewe ujihisi ya kwamba wewe ni woye.
You have no value.
You have no value. Hata nikikuacha wewe utakwenda wapi na watoto wawili?
Jamani.
Unaona, sasa unapata kwamba anakutumia kwa njia vile anavyotaka yeye na hakufanyi wewe huhisi ya kwamba una thamani. Ni muhimu sana umama aweze kutafakari na ajielewe. Kama unaweza kuketi chini na kuwa na mazungumzo, amwelezee mwenzake yale maneno anayotumia na vigezo anavyotumia ambavyo si sawa katika ile ndoa, lakini asijiwache kabisa mpaka akawa crushed, akamalizwa kabisa. Ndio nikasema kwamba lazima mtu ajue ya kwamba kuna Mungu, ya kwamba ndio amejipata katika ile hali, lakini Mungu anampenda. Unaona, hilo ni swala moja muhimu sana la kusababisha watu waweze kujengeka hata katika maswala ya kukataliwa, wanapohisi kukataliwa. Jambo la pili, lazima ajipende na apende watoto wake.
Ameanza kujidharau tayari, ndivyo nasema.
Manake akianza kujidharau ataanza kutransfer hiyo kwa wale watoto, ataanza kusema kama si hawa watoto, pengine huyu mwanamume asingenitreat hivi, angekutreat tu hivyo hivyo. Nyang'au ni nyang'au tu.
Nyang'au ni nyang'au tu.
Unaona bwana. Sasa ataanza kutransfer chuki kwa wale watoto, aone kwamba hawa watoto ndio sababu kubwa ya mimi kujipata katika hali kama hii. Singekuwa na hawa watoto na yule mwanamume mwingine asingenikataa, singejipata katika hii hali hii ambayo natumiwa mpaka nafika katika kiwango cha kuweza kujidharau. Na jambo la tatu ni akae chini apige hesabu, ni nini mimi ukosea? Is it that I'm too easy, I don't take my time?
Yule mama.
Kwa sababu ulitoka katika ndoa nyingine, ulipiga mahesabu vizuri kabla hujaingia katika hii nyingine, ama uliona kuna mtu amekuja hapo ukaangalia tu uchumi, pengine atanisaidia, kwa sababu hilo ndio jambo alilotumia kuweza kushika roho yako. Alafu kuna wanaume wengine wajanja sana, pale mwanzo mwanzo wanajifanya anapenda wale watoto hata kama si wake.
Hawapendi.
Akija anakuja na keki, anakuja na peremende, toto toto toto. Sasa unaona, I don't know, that's a system of winning the heart of the mother. Hata kama mama bado anatafakari, Ukipenda watoto, mama ambaye ana watoto anaona Hata watoto bana wanaona wacha niwatafutie
Ukipenda watoto. Anafunguka. Wamepata, washapata baba.
Kumbe Jamaa ana mbinu yake tofauti ama hana tenacity ya kuweza kukaa na mwanamke, kwa sababu mambo huja yakabadilika na lazima mwanze kuangaliana kama binadamu. Ile nyingine ni issue ya anger management.
Hasira.
Hasira kwanza lazima mtu aketi chini ajue chanzo cha hii hasira yangu ni nini. Is it a personality issue or behavior pattern?
Sasa ni hasira ya mtu mwingine, si yeye, somebody else.
Si yake, Najua amesema juu ya mtu mwingine. Ni yake, ni personality, maumbile yake, sababu kuna maumbile mengine ambao watu wanalepuka haraka. Choleric, sanguines, saa zingine wanalepuka haraka. Hawa wengine tunaita melancholy flag, wao hasira yao wanaficha ndani. Wanaficha ndani, lakini nayo ikija lepuka, sumu mbaya.
Ni kweli.
Unaona? Sasa sanguine ataongea itaisha.
Itaisha.
Atalepuka, unaweza hapo kwenda kutoroka akilepuka, lakini baada hiyo anajirudia. Alafu hiyo mambo imeisha. Sasa lazima mtu ajue ni maumbile ama pia kuna behavior pattern ama ni trauma, mtu anadili na uchungu fulani aliyopitia akiwa mdogo ambao umemfanya yeye kufika katika kiwango ambayo inakuwa mental challenge.
Sasa ukiishi na mtu kama huyu utafanyaje? You're living with this person.
Sasa ndio kumsaidia agundue, aende kwa therapy ili chanzo kigundulike, apitie ushauri nasaha wa kumsaidia yeye kuweza kushinda.
Na nikikaa mbali na yeye akitafuta usaidizi, because anaweza niua kwa nyumba.
Naona. Sasa ukikaa mbali na yeye hautamsaidia, maanake atakutana na mwingine ambaye yuko tayari kukaa na yeye. Unaona? Alafu itajirudia. Lazima tuwe tayari unless yeye mwenyewe amekataa. So, kwa sababu kuna watu wengi kama wengine hujirudia na wakaona niko na tatizo kweli. Naona shida ni kwamba wengi hawapendi kwenda kwa therapy, hawapendi kwenda kusaidiwa katika ushauri nasaha. Lakini anger management inawezekana. Mtu kama hawezi kujisaidia yeye mwenyewe ama kumruhusu mpenzi wake amsaidie yeye ama marafiki zake, basi ni sharti atafute ushauri nasaha wa kumsaidia yeye kuweza kupigana na janga lile, manake nimeona likiingiza watu kwa shida nyingi. Wewe unaona tu ni hapo nyumbani, lakini huyu mtu yuko na ile shida mpaka kazini. Kuna watu wamefutwa kazi.
Ah, wengi.
Ukikosana na watu wewe ni ngumi, unalipuka.
Analipuka. Unamwambia huu baba wewe enda.
Hata hujui ni bosi ama ni nini, unamlepukia, unavunja meza, unataka kuwasha moto kampuni nzima. Watu sasa wanaona yule moto wa kuotea mbali kabisa yule.
Huyu tumwachilie aende. Ni ukweli.
Unaona? Sasa hiyo shida unaweza kuona ni pale nyumbani, lakini si nyumbani peke yake. Ile shida iko na kuna wengine pia nao wanafanya ile inaitwa displacement. Displacement ni ile wewe kazini umekasirishwa sana na bosi wako, lakini huwezi kumkemea bosi wako kwa sababu utafutwa kazi. Sasa unapeleka nyumbani.
Nyumbani kwa mama.
Kuna mtu naye anafika pale anaanza kupiga kama ni paka teke, aingie nyumbani aanze kurofisha watoto, kumbe amekasirishwa
kazini.
Sasa ni muhimu hiyo, na kuna wengine akikasirishwa nyumbani anaileta Kazini.
kazini.
Unaona?
Displacement of anger.
Nakumbuka wale walimu walikuwa wanakuja na hasira, unashindwa asubuhi na mapema, mtu ashaingia darasani amesema nyote pigeni magoti.
Kwanza mwalimu wa hesabu.
Tulifanyia nini jamani? Watoto wa watu tumeamka tu asubuhi tumekuja
Mwalimu wa hesabu anakuja na viboko 10, anasema kama ulipata 40 marks and below, kuja hapa mbele. Come here.
Lala chini.
Darasa nzima kila mtu alipata 40% and below.
Ama mtu mmoja ndo amepiga kelele, lakini darasa zima linaambiwa lizunguke uwanja raundi 12.
Ni kweli.
Sasa yule saa zingine ukiangalia amekosewa nyumbani huko, lakini hawezi sasa kufanya vituko vyake kule. Anajua wale watoto ndo watanitambua.
Na pengine aliitishwa tu pesa ya sukari.
Kabisa.
Oh, only that.
Hasira yangu nitaenda kumalizia pale. Sasa lazima mtu aangalie where do you practice displacement. Unaona, wengine ni gari. Anapeleka gari spidi. Unaona? Mpaka unashindwa ndugu yangu, huyu anaenda nyumbani.
Kai. Anakanyaga mafuta.
Mtu anakupita saa 3 za usiku yuko 150, unashindwa si tuenda nyumbani ama ni ugali itapoa.
150.
Kumbe ni mtu yuko na hasira zake anazitoa katika behavior pattern ya Driving recklessly.
Aha. Dan Mugera, thank you so much. Naona maswali yalikuwa mengi, but of course muda wetu huwa ni mchache tu. So utatuwia radhi kama hatujachukua simu nyingi tu because of our time, because lazima pia tumpatie Daktari Mugera adequate time ya kuweza kujibu yale maswali, because hatuwezi tuchukua tu muda kidogo for the sake of we gonna take some time next week kulingana na schedule yake na schedule yangu hapa, tuweze kuendelea na haya mazungumzo, na kama vile ambavyo Dan anasema kwamba kuna mambo mengi tu ya kuzungumzia. And you can find him on social media. Ukiingia pale kwenye DM yake, Dan Mugera, sio Dan?
Dan Mugera katika Facebook, Instagram, Dr. Dan Mugera pale LinkedIn.
Ataweza kujibu maswali yako and all your concerns. We do this again and again and again. Daktari Dan, always a pleasure having you on board.
Thank you.
Thank you.